Nayo kwa namna ambavyo ndugu zetu walikuwa wanashauri. Ah, hapana, hapana, hapana. Anakwambia tunaenda hospitali, ukirudi unaendeleaje? Endelea vizuri. Anakwambia ah, sawa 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 sawa. Hapana, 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 hapana. Huyu Mungu amefanya zaidi, amefanya zaidi, kafanya zaidi. Ni kweli, ngoja nikwambie, mimi najua jambo moja, najua jambo moja kwamba ndugu zetu sisi, ndugu zetu kufurahia kwamba sisi tunachofanya cha maana ni pale unapomgusa yeye. Ukimpatia 5,000 anakuona wa maana, ukimpelekea kadebe ka mchele anakuona wa maana, na ibada unazofanya za maana ni za maana, hata kama hakuna debe la mchele, hata kama hapati 5,000 ni za maana, ni za maana, kwa sababu zimeanza kuwa za maana kwangu, kwangu, kwangu. Hawanipi pole tena. Tukionana kwa 5,000 sijampa, ila anipi pole. Ah, anipi pole, anipi pole. Zile pole zilikuwa haziongezi kitu, zilikuwa haziongezi kitu, lakini sasa unasema kweli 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 kabisa, kweli kabisa, Mungu umenisaidia, wewe umenishika. Wewe pendo ya kwanza kuulizana unaendeleaje, umeamkaje? Hapana, hapana. Mungu tuliyemthibitisha kwa macho yetu, kwa masikio yetu. Mimi sioni hasara, sina cha hasara. Mimi mpendo, nikwambiage tu ukweli, mimi kwenye maisha yangu sina kitu ambacho chenyewe kina thamani kuliko Mungu, kina thamani kuliko Mungu, ambacho chenyewe eti ninahitaji kukitafuta sana kuliko kumtafuta Mungu. Hapana. Kwanza nafahamu jambo moja, nafahamu jambo moja. Sasa hivi tu, hata kama bado sana huko mbele, mimi nasema hivi, na akili kuliko wao, na ufahamu kuliko wao, na maarifa, hata kama wana vingi, kwa sababu mahesabu madogo, mahesabu madogo. Mimi sijui hesabu tulikuwa tunasoma za nini shule, hesabu za kutoa, kujumlisha, za kukadiria, tulikuwa tunasoma za nini? Hesabu za sehemu, za kugawanya, tulikuwa tunasoma za nini kama sio kutusaidia kufahamu kwa ufahamu wa kawaida sana kwamba kweli yeye ana magunia 200 ya mahindi ndani, mimi sina, ila sijawahi lala njaa. Kwa nini asifanye haya mahesabu haya kwamba ni kweli yeye anavyo vingi, lakini hivyo vingi hatumii vyote. Ni kweli ugali anakula kwa shida sana, kwa shida sana, na ukula kwa raha zote, kwa raha zote mpaka unaisha, unasema hivi, mbona nilisonga kidogo?
Hadi kiporo kinalika.
Ha, hadi kiporo kinashuka bana. Kinashuka kabisa, kinashuka kwa ladha yake, kinashuka. Wewe eti kuna watu wanakuambiaga wenyewe eti ukipika chakula wali usilale hadi kiporo kesho. Wewe toka zako wewe. Nashusha kinashuka tena kinanoga vizuri sana na chai. Noga vizuri sana na chai. Ha, wewe. Wewe na mahesabu ya kawaida. Wewe na mahesabu ya kawaida kwamba hawanywi maji mpaka yawe, wasipochemsha wanaumwa. Mimi nikinywa siumwi. Awe na mahesabu ya kawaida. Awe na mahesabu ya kawaida ya kuona. Hebu sikia. Sikia. Yeye asipokula siku nzima vidonda vya tumbo vinaanza. Mimi nafunga mimi. Mimi nafunga na niko salama. Awe anajiuliza kwamba tuna tofauti, hatuko sawa, tuko tofauti. Tuko tofauti. Ni Mungu tunayemwabudu hapa ameshafanya kwanza. Kuna namna amefanya, kuna namna alivyotugusa, na kwa namna alivyogusa, kwa namna hiyo tunasema huyu ndiye Mungu tutakayemwabudu, huyu ndiye tutakayemshika. Wakati wengine wanakimbilia kwa madaktari, sisi tunakimbilia kwa huyu Mungu, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuhifadhi kuliko daktari anavyohifadhi. Mungu mwenyewe naye mwabudu nimemthibitisha. Mpendwa, mimi kwa sasa na kwa siku chache zilizopita hapo mbele, mi Mungu, wewe mwingine lala usingizi kwenye maombi. Mimi ni wa kwangu, sio wa shirika. Sio yale wanaosema ushirika, kanisa la nani, ushirika wa Mwakibe, ushirika. Mi Mungu sio wa ushirika. Mungu mimi sio wa ushirika. Mungu ni wa kwangu, wa kwangu na anayeshikamana na mimi, ambaye anaomba ninavyoomba, ndio Mungu wetu, Mungu wetu. Mungu ambaye unampigia mahesabu ya muda.
Mimi huyo hapana, mimi wa kwangu nina uhakika naye sana, sio kidogo, sana sana sana, nina uhakika naye. Wewe mpendwa, hata ingetokea kidogo nimekaa naishi dalili ya kusinzia kwenye maombi, moyo wangu unauma kwamba hapana, huyu ameshafanya, huyu ameshafanya. Mimi ninachofanya sasa ni kulipa, ninalipa sehemu ya aliyofanya, hata asipofanya baada ya kuomba, mimi sawa sawa sawa, nina uhakika naye. Nimemthibitisha huyu, nimemthibitisha huyu Yesu, huyu Yesu, Yesu, huyu Yesu. Hapana, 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 hapana. Yesu nina uhakika naye, na uhakika naye sio kidogo, sio kidogo, sio kidogo. Amekwisha kufanya sana, amekwisha kufanya sana kwenye maisha yangu mwenyewe. Kwa hivyo wengine tunazungumza nao kwa habari ya Mungu ambaye amekwisha. Ngoja nikwambie, Mungu aliyefanya, hakuna taarifa ya kubadilisha, ya kubadilisha ufahamu, ya kubadilisha akili, kuto kumwelewa. Haipo, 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 haipo. Kama tu ni Mungu ambaye amethibitika, hakuna taarifa inaweza kubadilika. Mpendwa, tunaweza kubadili vingi, vingi, vingi sana, vingi sana, sababu unajaribu kutazama tu tulikoishi huko nyuma, tulikopita, tuisha umekanyaga kanyaga vingi, umeshikashika vingi, ambavyo vingi kati ya hivyo havikukupa raha, havikukupa uhakika, havikutoa uhakika. Pendwa, kuna watu wanasikia burudani ya muziki. Mimi sijasikilizaga muziki yote, lakini kuna muziki ambao mimi ilikuwa ni burudani yangu, basi ilikuwa ni muziki wa reggae. Lakini burudani ninayoipata sasa sijawahi kuipata kwenye ule muziki. Kwa sababu mimi pendwa, ngoja nikwambie, nilikuwa mtu akiniuzi huko nikigafilika, nikirudi nyumbani nikwenda kutafuta, naangalia Senzo, naangalia Lucky Dube, unaweka pale, basi unaanza kusikiliza. Mimi Bongo Flava nilikuwa sijui na siwajui, lakini hiyo ilikuwa nikitulia pale, basi kipiga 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 na kausingizi kakanikuta hapo hapo, nikiamka na hisi hasira zimeisha. Lakini sio zinakuwa zimeisha. Ukikutana na huyo mtu lazima muanzishe tena. Lakini unaona sasa ni Mungu ambaye ametia kwanza roho ya uvumilivu ndani. Hata mtu anapokosea, unapoona anakosea unamvumilia. Unasema, sawa, angalia wewe ulipokuwa unakosea kule nyuma. Mimi mpendwa nikwambie, mimi naona Mungu mimi alivyoniokoa. Nampenda sana na namshukuru sana kwa sababu ni katika hali ambayo hata kama mimi nilikuwa sijui kwamba ndio Mungu anafanya, lakini naona huyu ni Mungu alikuwa anafanya. Ni Mungu alikuwa. Sababu naona mazingira mengi mengi ni Mungu alikuwa anafanya. Tuna lugha tunazosemaga, ukishinda na mwizi utakuwa mwizi. Sio mimi. Mimi ndo nasema Mungu, naona ulikuwa unanilinda toka kule. Mimi mpendwa, kwenye bangi. Bangi mimi nimeuza kwa kumsaidia kakaangu, nimeuza. Sijawahi kuvuta. Kusokota najua. Kutengeneza lisa najua, ya kusokotea najua. Bangi mpendwa, labda zaidi sana kuvuta sijawahi, ila peke nilikuwa natafuta. Nisemaje? Nilikuwa natafuta. Moshi nilikuwa naupenda. Nikikaa penye moshi. Sasa hebu fikiria, moshi umeupa. Hapana, nasema ni Mungu tu amenilinda kwa sababu ni miaka sikuingia kwenye kuvuta. Kwanza naposema ni Mungu, mimi siku ya kwanza kabisa kutaka kuvuta sigara, sigara imeletwa pale, imewashwa. Tulikuwa kwenye mpira, cheza cheza mpira, imewashwa ile sigara kwa sababu kwanza nilikuwa natoka kamtaka watoto watukutu, sio kidogo. Watoto watukutu ni makovu makovu tu usoni. Ile sigara ikawashwa, kaivuta wa kwanza, kapiga kapiga pafu kadhaa, kaambia piga na wewe. Sasa sikuwa tunacheza mpira, joto limezidi, nimetoa shati, nimepiga ile naeleza tu sasa, si matumizi wewe vizuri. Jivu nilikuwa sijakata, jivu likaanguka, likaangukia hapa. Nilitupa sigara huko na kuanza kutoa lile jivu. Sasa unatoa jivu ambalo limeangukia hapa, ni unalitumbukiza ndani. Sasa ile shughuli ili nifanye niseme sitaki, endeleeni nayo wenyewe, endeleeni nayo. Sasa unasema hapo hapo, unasema ni Mungu. Mungu tu alinisaidia pale.
Lakini kama ningefanikiwa siku ile, huenda mimi ningekuwa navuta kwa siku nyingi. Na ndio maana hata bangi ilikuwa nikiona na yawaza yale mamoshi, anasema endeleeni, vuteni wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tuliyemthibitisha ndiye tutakayeshikilia, ndiye tutakayemwabudu siku nyingi. Pendo, pombe. Pombe. Si. Nimeishi na ndugu walevi, nimekaa nao pia. Mimi kilabuni kuingia kulikuwa sio shida. Kuingia na kutoka kwenye vilabu vile vya kienyeji vile, haikuwa sio shida. Unaingia unatoka, unakaa, umeenda kumnunulia mtu pombe, umemnunulia, umemletea. Hata kuonja hapana. Ba, basi hapo ndo nimekaa sana. Yaani ba ilikuwa ni eneo ambalo rafiki zangu wengi walikuwa ni wanywaji pombe au wapenda mpira. Kwa hiyo mahali kisha enda kuangalia mpira ba, ataagiza bia, ataagiza nini, nakunywa, mimi juice. Jaribu na wewe. Nimesema hapana, kunywa ni wenyewe. Kunywa hata Castle Lite, kwa sababu ile alcohol yake ni ndogo sana. Ndogo sana alcohol yake. Kwamba ukanywa ukalewa sio rahisi. Nilikuwa nawaambia ili mradi imeshaitwa pombe, mimi si. Sasa ndio nasema mazingira yote hayo sio kwamba ni mimi. Nasema Mungu alinisaidia sana. Sana sana sana. Mimi pendo nasema Mungu hata kama kweli kweli ile nilikuwa sijui kama Mungu ndio unafanya hivyo, lakini sasa nasema yale Mungu wewe unafanya. Mpendwa, mmeenda kuangalia mpira ba. Mpira mmeenda nao, mmekaa na rafiki zako wanakunywa mpaka saa 6 usiku. Panafika penye mahali pa kwanza kuchukua mabaa meji, huyu kaondoka na yule, huyu kaondoka na yule, wakati mwingine anasema hapana, mimi nitaondoka mwenyewe. Nitaondoka mwenyewe. Nasema ni Mungu. Ni mmoja wa watu ambao mimi mpendwa anachekaga sana kakaangu mmoja. Nilikuwa namwambia wewe, ambapo mimi ni hapana, ni kwa mabaa mengi au mimi hapana. Sawa, au nitamwacha mamangu sio siku nyingi sana. Sio siku nyingi. Sio nilikuwa nawaza vya Mungu sio vya nini, hapana. Kwa sababu mamangu nitamwacha sio siku nyingi sana. Lakini nasema ni Mungu alikuwa anatupa. Kwa sababu hizo akili za kufanya vingi vya ovyo zilikuja sana kuingia mazingira ya ovyo wakati kwanza babangu hayupo, shakufa. Kwa hiyo nikiangalia nikasema ni kama mimi mamangu anategemea sana kwa sehemu nyingi. Sifanyi huo upumbavu huu na uachana nao. Lakini leo nasema ni Mungu, na ndio maana mimi mpendwa kwa sasa, yani kwenye jambo linalohusu Mungu, hata mamangu angekuwa na maoni yoyote hayahusu, hayamuhusu, yanahusu Mungu. Na ndio maana unaweza kukuta zinapita siku nyingi sijaenda kumuona, lakini kwenye vya Mungu hivi nasema ni kipaumbele. Basi kwa sababu huyu Mungu ninayemwabudu, hata kama yeye yuko salama, ni salama kwa sababu kuna Mungu ninayemuomba. Huenda Mungu ndio anayesikia kwamba niliacha yale, sikutaka kushughulika naye kwa ajili yake. Mungu basi kanileta na huku kwa ajili yake. Kwa hiyo hata nisiposhughulika naye, nashughulika na haya kwa ajili yake. Huyu Mungu tumemuona, tumemthibitisha. Mimi nikiangalia hata rafiki zangu ambao sasa walijisikia la sana kufanya hayo sijui na nini. Mimi hapana. Hapana, kuna wakati kweli unaona kuna maisha kama yanaonekana kama ni ya starehe. Mimi vingi naona upumbavu. Vingi naona upumbavu kabisa, kwa sababu napima kipande ambacho Mungu ameshanisaidia. Hapana, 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 hapana. Mimi na kijana mmoja ambaye ni rafiki yangu alinipigia simu na wakati fulani hapo katikati. Ni kijana ambaye yeye ambacho tulitofautiana na mimi ni kwamba yeye ni kwenye kubadilisha tu wanawake. Lakini leo nasema ni mmoja mtu ambaye mimi nikimuomba Mungu nasema Mungu naomba yule ajaokoke yule. Na hisi kwa namna ambavyo tuliishi, namna ambavyo walitufahamu, akiokoka na hisi itakuwa na hasara. Nilikuwa naangalia jana hata picha moja tulipiga wote. Picha siangalia, nikapicha kwanza mwenyewe kapiga na yeye alikuwa anavaa tu modo kajinsi kake ka kiserasera, kachomekea mbele tu hapa t-shirt.
Mimi mwenyewe na urasta wangu, kofia kubwa juu. So Mungu, nafikiri huyu aokoke, huyu Mungu, huyu aokoke, huyu aokoke, ili hata tukienda mazingira ambayo tuliwahi kuishi yote, tunaambia Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Namuomba Mungu sana. Sana sana sana. Nakumbuka hata siku moja tumeenda kwenye ule mtaa ambao tuliwahi kufanya wote biashara pia. Siku nimefika pale, walivyoniona walimpa taarifa, wakamwambia tumemwona ndugu yako ameokoka kabisa kabisa, anahubiri na kuhubiri hapa. Pia sema Mungu na yeye sasa aokoke. Naye okoke. Mungu tunayemwabudu tumemthibitisha katika namna nyingi, ametusaidia kwa namna nyingi sana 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 sana. Hatumwabudu kwa sababu ni Mungu anatajwa, kwa taarifa tulizosikia ni Mungu. Yule kilema aliyekuwa anakaa mlangoni kwenye mlango wa hekalu, wanakwenda kila siku watu mle kuabudu, wanatoka. Alisikia Mungu yumo humo kanisani. Yeye alikuwa hana mpango hata wa kuingia mle ndani. Mimi acha niishie tu hapa hapa. Mnaoingia mle ndio mnipage kwa sababu huyo Mungu hamna anachoweza. Mimi nakaa hapa hapa, mkitoka humo ndani au mnapoingia, wekeni sadaka hapa, nendeni mkamuite Mungu wenu. Mimi sina mpango wa kuingia kwa sababu ni Mungu ambaye ameshindwa kuniona mimi nimekaa hapa. Hakumthibitisha. Lakini siku akina Petro na Yohana wanapita, wakafika pale, anaomba sadaka kwao, wanamwambia sina pesa wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, simama. Vifundo vya miguu yake vikafunguka, akasimama. Naamini hata zile hela walichukua wengine pale. Naamini zile hela hakukumbuka alizokuwa anakusanya siku hiyo, mauzo ya siku hiyo hakukumbuka. Naamini aliinuka tu pale, ni mbio, ni kushangilia, kushangilia Mungu aliyemthibitisha. Lakini wakati wote alisikia kwamba kuna Mungu, kuna Mungu, na watu wanaingia humu ndani wanakwenda kumwabudu na kumtaja huyo Mungu. Lakini siku alipomthibitisha hakuwa na kumsikia mtu, hakumsikia mtu, hakuna mtu ambaye alikuwa tayari kumsikia. Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3. Niachane na huko, lakini nikisoma tu hapa nianzie mstari wa 10. Nianzie mstari wa 10 tu nione. Anasema wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe, bali ninyi mlimkamata yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkamtaka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi mashahidi wake, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Anawaambia hapa yule Mungu wa Yakobo, wa Isaka, wa Ibrahimu ambaye mnamwabudu, wanamtaja mle, na wao wakiingia wanataja kwamba yuko Mungu wa Isaka, yuko Mungu wa Yakobo, yuko Mungu wa Ibrahimu, yuko Mungu wa Musa, Mungu wa Elia. Walikuwa wakijua wanakimtaja, lakini leo wanaona wako watu wanaomtaja huyo Mungu Huyo huyo wanamtaja wao, lakini kwa matokeo tofauti. Na huyu kilema, huyu mlemavu alikuwa akisikia yuko Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, lakini leo anajua yuko Mungu wa Isaka, yuko Mungu wa Yakobo kupitia hawa. Na yeye alipoanza kurukaruka ni kushangilia, kuwashika wale watu kwamba hawa ndio waliofanya leo nimetembea. Hawatazami kwamba yeye haanzi kurukaruka pale, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu niliyemthibitisha kupitia hawa watu walioko mbele yangu leo. Ndio Mungu ndiye mwabudu. Tunamwabudu Mungu. Huyu ndiye ambaye ile Yohana aliyotusomea na baba ile. Waje wanaanza kukuambia mpe Mungu tukufu. Hujui huyo ni mwenye dhambi. Anasema kama ni mwenye dhambi mimi sijui. Ninajua jambo moja, nilikuwa sioni na sasa ninaona. Hakuna jambo la kunizuia kumtaja. Hakuna jambo la kunizuia kumwabudu. Hakuna jambo la kunizuia kusema wema wake. Hakuna jambo la kunizuia kutaja fadhili zake, kwa kuwa ni Mungu niliyemthibitisha. Na nyie mnaona. Mnaona, nilikuwa kilema, nilikuwa mlemavu, sasa ninatembea. Sasa ninatembea. Nilikuwa sioni, sasa ninaona. Nilikuwa mgonjwa, sasa ni mzima. Nilikuwa rasta, sasa ni mtu smart. Kila mmoja anatamani kuniona na kunisalimia. Sio vile nilivyokuwa zamani, ambapo watu wakiniona wengine walikuwa wanaogopa, wengine wanawaza mara mbili. Mimi kuna wakati mabinti walikuwa wanaogopa kunisalimia, afu akisi kama siongeaji, kama hili jamaa hili linaonekaga nakaga tu kimya. Pendwa, mimi nishakwambia nimewahi kujifunza mpaka kutaka kufanya nini? Kutabasamu, kucheka. Unaanza kujifunza kwa sababu unaona watu hawakuelewi, sura ni ngumu. Nasema sasa hebu ngoja nijifunze. Nakumbuka kuna filamu moja inaitwa Giant. Kuna filamu moja ya Kikorea huko inaitwa Giant. Ile nikaanza kuangalia, sijui nimesahau. Kuna kijamaa fulani mle chenye kilikuwa muda wote kinatabasamu. Nikasema hii ndio nitajifunzia kutabasamu hii. Kwa sababu yule jamaa yeye muda wote unaona umuuzi unavyomuuzi anatabasamu. Umemfurahisha yeye anatabasamu muda wote. Nikasema huyu sasa mimi nitakuwa namwangalia nianze kujifunza kutabasamu. Kwa sababu unaona sura ni ngumu. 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 Mimi sijui. Hata urafiki tu na mabinti. Yaani binti ambaye alikuwa anaweza kuwa rafiki yangu, mimi ndo niamue kuwa, ila bila hivyo anakuwa anaogopa hata kusalimia. Anaogopa kwa sababu ni sura moja ngumu ambayo inafikiria yasiyofikirika mengine, ina mawazo ya kwake, ulimwengu wa kwake. Hata marafiki wa umri wa kwangu nilikuwa sina. Anayetaka kuwa rafiki yangu akubali kuwa mdogo wangu anayefuata maelezo yangu. Kwisha. Bila hivyo hawezi. Ndio nakwambia ukweli. Kuna picha zingine ziko hata hapo ndani nilikuwa naziangalia jana. Unaangalia kuna picha moja nilipiga niko kwenye trekta fulani kukatapila. Mpaka ile picha naangalia nasema hii sura ni ya kwangu au sio ya kwangu? Mimi mwenyewe siamini ya kwangu. Lakini unasema kwa sasa unapita mahali wakwambia sasa salimiana. Mtu anasikia vizuri kusalimiana nawe. Anasikia vizuri kukuona. Anaona unazungumzika. Unazungumzika. Lakini watu tusiozungumzika. Kabisa. Kabisa. Bahati mbaya tu nilifutaga akaunti yangu ya Facebook ya zamani. Lakini mpaka nilivyokuwa naandika tu watu hawaelewi. Unaongea vitu gani wewe? Unaongea vitu gani? Mbona hatukuelewi? Kama ambavyo watu hawakuelewi wakikuona, hawakuelewi na ukiongea. Nilikuwa nikitoka niko chuoni pale mlimani, ilikuwa yani mtu kwa wale sasa ambao walikuwa kama wadogo zangu, hasa walikuwa wengi wanatoka Mbeya. Yani anajua Lazarus ukimtaka saizi kwenda kumkuta ni mahali peke yangu, ni miti miti imejaa, unakuta niko pale. Tena uzuri kile chuo kiko kina misitu misitu, kina miti mingi, basi unakuta niko pale nimetulia. Headphone ziko masikioni, nasikiliza tu muziki wa reggae, unatikisa kichwa, unawaza ya kwako na wewe yako ulimwengu mwingine. Ukitoka hapo umeenda darasani, umetoka, ukirudi nyumbani Uelewi. Mimi kwa mfano chumba nilichokaa mwaka wa kwanza, yani wale wakina bwana mdogo walikuwa wananijua. Walikuwa ndio, so, unajua vijana wenye umri mdogo mdogo kuna wakati wanakuwa na maneno fulani ajabu ajabu. Lakini walikuwa waongee yote wanayoongea. Na ninawaacha, nilikuwa nawaambia nawaachia muda. Fanyeni upumbavu wote. Nikishamaliza ninapoingia mimi nataka kimya ndani. Kwa hiyo nikifika mimi wasema ameshakuja. Saa ya kimya. Hiyo wakulala alalage. Wakulala alalage, wakusoma akage kusoma. Ila muda umeisha. Kwa sababu sikuwa na ushirika wa lakini unakwenda kwenda. Baadaye anza kuishi kwamba lakini sio lazima sana. Lakini pamoja na hivyo, ingawa penye kushauri nilikuwa na ushauri vizuri sana kiasi kwamba kahekima kidogo kalikuwemo. Namshauri mtu kiasi kwamba baada ya hapo anasikia kwamba huyu kuna tofauti kidogo na sisi. Sababu wako wengine mpaka leo wananikumbuka kwa namna ambavyo niliwasaidia. Kwa sababu lakini sikuwa mtu anayeingilika kirahisi, kwa sababu hata hao ninaokuwa nakaa nao ni kwa sababu wameshanizoea. Lakini hivi hapana. Kwa sababu kwanza walikuwa wananiona hata nikiamua kuwasha moto kidogo. Wakati mimi kwaga sijui mwalimu mimi sielewi. Mwalimu akisumbua, yani sijamuelewa. Nikiwasha moto nawasha ule ule tu hivyo hivyo kwamba mimi sielewi. Lakini unaona kwa sasa anasikia vizuri kila mahali. Nakumbuka kuna mwalimu mmoja nilimwashaga moto wakati niko advance. Tulikutana mkoani wakati dadangu anaumwa. Alishangaa sana kuniona na namna nilivyokuwa. Sasa, wewe ni Mwangosi wewe? Upo? Ambia nipo. Nipo. Lakini niko tofauti. Siko vile. Siko vile. Mimi mpendwa, mpaka nimeenda kusoma sekondari, nasoma advance. Nimenyoa nywele ila urasta umenikaa sio kidogo. Umenikaa, umeingia mpaka ndani, ila nywele nimenyoa. Ila umeniingia kiasi kwamba nikitoka shule ninapofika nyumbani, nguo za shule nilikuwa naona mateso sana. Nikitoka nje ya geti la shule, unapomaliza geti hivi, pa, unaanza kufungua vifungo vya shati vyote. Tai unatoa unashika mkononi, ndio unaenda nyumbani. Mwalimu akikutana anakuambia, "Wewe, vipi?" Unaambia, "Ah, hapana, huku sio shuleni. Shuleni kule." Nikitoka nyumbani nikifika nikwenda kubadilisha. Sasa hapo na wengi kwa sababu mtaani wakiniona ilikuwa unakuta nimevaa kofia sasa, nimevaa kofia yangu. Basi unakuta wengine walikuwa hawajui kama nishanyoa. Nimevaa kofia, basi niko mtaani. Nimerudi na minguo yangu ile ile. Kila mahali ni rangi za kibobubobu, t-shirt za umevaa hiyo rangi za kisasa. Sasa siku moja nimeenda shuleni, mwalimu ananiambia, "Ujue wewe ni mwanafunzi, hutakiwi kuja ukiwa umevaa." Nikamwambia, sasa hivi sijaja kama mwanafunzi, nimekuja kama mzazi. Kwa hiyo hapo tutulie, ya wanafunzi nikija na nguo za shule, sasa nimekuja kama mzazi. Na nilikuwa nimeenda na shida nyingine. Sasa mpaka unafika mahali yote haya yametoka. Unasema Mungu, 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 wewe unafanya mahali ambapo wengine kwa maneno yao walijaribu kushauri kwamba wanaweza kutubadilisha mitazamo, haikubadilika. Lakini Mungu umezibadili mpaka akili. Mpaka akili zinafikiri wewe. Ah, hapana, wewe ni Mungu.
Amen.
Wewe ni Mungu ambaye sina sababu ya kuwa na mashaka na wewe. Mpendwa, elimu hazikuweza kubadili mawazo. Mawazo yalikuwa yakiwa yamesimama, ni yamesimama. Anachofundisha mwalimu unasema anafundisha ili kinisaidie kufanya ninachowaza. Sio anafundisha labda iondoe kipande cha au sehemu ya haya na Lakini kwa sasa sema wewe ni Mungu wewe. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndugu amekaa kwenye huo mlango unaitwa mzuri kwa siku nyingi, anamsikia Mungu. Mpendwa, mimi nilikuwa na uwezo wa kuingia kanisani na dreads hivyo hivyo. Nimefunga tu hapa. Natoa kofia naingia kanisani. Nakaa. Nafanya ibada. Sasa asimame wakuja kunishauri kwamba kanyoe nywele. Uona shida na mimi, una shida na nywele zangu? Pendo, mimi nakwambia kuna wamama wananijua. Ha. Ambia hebu niacheni, niacheni. Niacheni. Mimi si nimekuja.